Kuna wakati mwingine hela inaweza ikawa nzuri, unaangalia bwana, huyu mtu si tulimpata kwa dola 100,000 alafu tumeletewa dola 900,000 hapa, hiyo ni faida ya karibu 90%. Lakini that shouldn't be happening kwa wachezaji wako bora. Kama nyinyi ni wafuatiliaji wazuri wa mpira, mtakumbuka there was a time Bayern Munich waliweka fedha kwa ajili ya Robert Lewandowski, Borussia Dortmund. Dortmund wakapiga hesabu zao kwamba sisi tunaweza tukachukua hela hii ya Bayern lakini tukatolewa kwenye michuano ya UEFA, lakini huyu Lewandowski si anaweza kutusaidia tukafika fainali, na kweli walifika fainali. Kwa hiyo wali offset hasara ya kumruhusu Leva aondoke bure kwa hela walizopata katika ile Champions League run. Kwa hiyo sometimes unazingatia vitu vya namna hiyo ukiwa unajenga timu yako, kwamba sio kila saa kwamba eti ile excuse kwa maana kwamba mtu kwa sababu tu hela imekuja basi uchukue. Kwa hiyo ndio hicho ninachokisema kwamba sometimes una timu inapitia changamoto ambazo imezitengeneza yenyewe, kwa sababu kwangu mimi kwa hali ilivyo ya eneo la striker sasa hivi, mimi ninge kati ya Ateba na Mukwala ningembakiza mmoja.
Jeff, kwa ukimwangalia Depo ameingia dirisha dogo, lakini yuko katika nafasi ya pili kwenye chati ya wafungaji.
Yeah.
Kwa ratio yake anaweza kuwa ndiye mshambuliaji bora zaidi ambaye tuko naye kwenye ligi kuu kwa sasa.
Of course namba zinazungumza hivyo, lakini sasa unajua siku zote lazima tujipe muda. Lazima tujipe muda tuone kama anaweza kuwa consistent, kwa sababu tumewahi kuona washambuliaji wengi anafunga msimu wa kwanza alafu msimu wa pili ana struggle. Kwa hiyo sasa hivi anachoonyesha ni ishara kwamba huyu ni mtu ambaye ni bora, lakini kama ataweza kureplicate hiki anachokifanya mara kwa mara, tutasema kwamba ni mshambuliaji bora.
Yanga anaweza kuangusha alama kwenye mechi inayofuata ya dabi dhidi ya Azam FC.
Alifanya hivi, alifanya.
Wanaweza Azam si alimfunga Yanga msimu uliopita bana, na Azam nadhani wao na Yanga rekodi zao za mechi za kumfunga kila mmoja kumfunga mwenzie hazipishani sana. Kwa hiyo there's a strong possibility. Na pia shida ambayo Yanga anaweza kuipata ni moja. Yanga ana mechi rahisi sana ambazo anazicheza dhidi ya timu ndogo. So sometimes zile mechi siku ukikutana na quality of opposition unaweza ukajikuta yani ukaona timu yako kama ni mpya vile, kwa sababu unakutana na changamoto ambayo hukutani nayo. Kwa mfano ukiangalia Simba walikuwa wana maandalizi mazuri, mimi naamini kuelekea dabi dhidi ya Yanga kwa sababu ya ugumu wa mechi walizocheza kabla, tofauti na Yanga ambao kwao almost every match ni nyepesi sana. Kwa hiyo sometimes quality opposition inakuja ana surprise kwa sababu hamjazoea kupata opposition kama hiyo.
Ndio kile kile tunachokisema ama kuna kingine? Kwa sababu hizo timu ambazo unasema pengine ni rahisi kwa Yanga ndio hizi ambazo zinamface na kumuia ugumu Simba Sports.